Sasa
Kwamba haipo, imefutwa.
Alafu
kwa sababu mechi si haijachezwa.
Ligi haijakamilika hapo, yes.
Asi inakuwa the same.
Sasa kama mechi haijachezwa ligi si haijakamilika.
Yaani void ina maana inakuwa kama wewe tulivyosema ni draw. Yaani hakuna tofauti.
Sasa tofauti itakuwepo.
Hakuna, si
Kwa sababu
Huyu akisema sare maana yake si ligi imeisha.
alama zinabaki vile vile.
Ukisema void maana yake ligi haijaisha.
haijaisha.
Hata aliyeremka daraja itabidi abaki.
Na
Yaani void ina maana tunaanza upya.
Sasa maana yake ligi si haijaisha sasa.
si msimu.
Anasema mechi.
Au ukisema mechi void unakuwaje bingwa hujakamilisha mechi 30?
Mechi
yes.
Lakini hapo hapo Ambangile, tuangalie katika upande mzima, kwani kanuni zinasemaje? Maana unajua tunaweza tukawa tunaongelea vitu ambavyo sio uhalisia.
Sasa huku ndo maana nasemaje, watarudi kwenye kanuni, yaani solution yoyote watakaotoa. Mimi ninachosema hapa, solution yoyote watakaoitafuta ligi kikanuni tangu inaanza na kabla haijaanza ni kwamba kila timu ilipangiwa itacheza mechi zake 30.
Yeah.
Yes.
Yes.
Kwa mechi 30 inabidi zichezwe. Ukisema tu kwamba bwana tumeamua tu bwana iwe sare tu. Yaani mtu atakwambia mimi sijacheza mechi yangu, yaani umeamuaje iwe sare? Sijamaliza mechi yangu ya 30.
Na sare unajua ina alama moja moja.
Na alama moja moja.
Ukisema void maana yake hakuna alama.
Kona una kwa hiyo itabidi iwe mechi, yani itafutwe tu suluhisho yoyote, iwe mechi inabidi ichezwe.
Ichezwe.
Hiyo suluhisho lake mpaka saizi wana mwezi hawajalipata.
Ndo atakapojua sasa yani.
Watalipata.
Hawawezi kulipata.
Watalipata je.
Itabidi warudi mpaka kwenye mzizi, kwa nini hata walifikia hapa.
Yaani ngumu.
Kwa hiyo kwenu option, kwako option ni moja, ichezwe.
Waziri
Yaani hiyo ndio solution.
Sasa kwa sababu hakuna bingwa bila mechi 30, kwa sababu kwa mfano Yanga walitoa tamko, walisema hawachezi mechi, si ndio?
Hakuna maamuzi mengine unaweza kufanya. Yeah.
Na hawachezi mechi mpaka sasa hivi, wakicheza hizi mechi zao zilizobaki itasoma pale mechi 29, haisomi mechi 30.
Ndio.
Na ligi timu ziko 16. 16 maana yake ukicheza na kila mtu home and away ni mechi 30. Kwa hiyo yani bingwa anapatikanaje kwa bila kucheza mechi zote 30? Inabidi acheze mechi 30. Kwa hata na Simba naye itabidi acheze pia mechi 30.
Ndio.
The rest na timu zingine itabidi wacheze mechi 30 kwa sababu timu zingine, okay, kwa mfano wale ambao tayari wameshakuwa relegated nao watagoma, watasema mbona huyu hajamalizia naye mechi yake. Kwa mimi yani mimi licha ya kwamba hawezi kufikia zile alama, lakini naye atakuwa na hoja yake.
Sasa hapo
Na wale ambao wanaenda kwenye playoff kwa nini nao watagoma vile vile.
Ndio maana solution yake hapo ni kuiweka sare, maana mchezo utasoma.
Yani sare sasa kwa ground zipi?
Umetoshana nguvu.
Yani
Yaani kwamba
Si mchezo umesoma.
no, sare sasa kwa grounds zipi?
Hesabu zake.
Sare kwa grounds za kwamba hapa kila mmoja atakupa sababu zake ambazo zipo kikanuni za kwa nini hajacheza huo mchezo.
Ngoja.
Ukianza
Na kanuni ipo ya kuamua sare. Yani kwa nini mmeamua sare?
okay, hiyo sare ambayo atakuwa wamekuja kuiamua ni kwa sababu imekosekana solution ya nyie wote kucheza. Unapata hiyo point?
Sasa
Kwa sababu hivi ukiikosa hiyo sare ndo tunaingia kwenye kuharibu msimu.
Lakini ujue sare pia.
Kwa sababu ya mchezo huu msimu unakuwa hujakamilika.
moja.
Hapo hapo ambaye anapaswa kushuka, ngoja, hapana, ambaye anataka kushuka daraja atakwambia kuna wengine hawajakamilisha.
Sare pia inaharibu msimu ujue.
Unapata hiyo point?
Ndio, hajamaliza mechi zao.
Alafu kumbuka yeye huo mchezo haumuhusu kabisa. Hauchangii point yake la uharibu. Huwezi kuharibu msimu mzima kwa ajili ya kitu ambacho kiko very simple and clear pale.
Sasa
Solution watu inabidi wacheze hiyo mechi kwa sababu
Mechi
Kwa sababu
hakuna msimu ambao unamalizika wengine wamecheza 30, wengine wamecheza
nafikiri Job
29.
29. Yani huo msimu gani?
mind you ukiuharibu
Whether ucheze mechi 29 ukiwa kuna mchezo umepata alama kikanuni ambao hujaucheza.
Ehe.
Unacheza mechi 29, kuna mchezo timu haikuingia no kikanuni, yes.
Yes. Kama uliupata kikanu, kwa mfano labda hapa katikati labda imetokea labda Dodoma Jiji, pengine labda atakiwa acheze labda na Tanzania Prisons. Prisons hawajaja kwenye mechi, Dodoma Jiji wako pale, mwamuzi yupo pale, baada ya dakika zile zinazotakiwa zimefika kamaliza. Hiyo itaenda kukaunti, wataiweka pale mechi yenu iko, kwa sababu kikanuni tayari ipo. Mtu ulikuwepo uwanjani, umemsubiri mpinzani hajatokea, baada ya dakika kadhaa kamishna wa mechi alikuwepo, kila kitu ni kikanuni kipo, timu imekaguliwa, hiyo itakuwa kaunti. Lakini kama hivi vitu vyote havikufanyika, haiwezi kuwa counted kama hiyo mechi imechezwa. Kwa hiyo yani inakuwaje ligi inaisha, wengine wamecheza 30, wengine wamecheza mechi 29?